Habari za leo msikilizaji, naitwa Nasor Mansur Nasor, mkurugenzi huduma za wanachama kutokea taasisi ya mabalozi wa usalama barabarani ya RSA Tanzania. Tuko kwenye mwendelezo wa masomo yetu ya usalama barabarani na leo tutaangazia eneo la udhibiti mwendo. Na eneo la udhibiti mwendo tutaangalia sheria inasemaje. Je, kila gari ya abiria inapaswa kuwa na kidhibiti mwendo? Je, sheria inasema hivyo? Basi kwa kuanza tuangalie kifungu cha 51 cha sheria yetu ya usalama barabarani, ndo yani ndiyo kifungu kinachozungumzia masuala ya mwendo kasi, lakini upimaji wake, adhabu zake pamoja na udhibiti wake. Kwa hiyo tukiangalia kifungu hicho cha 51 kinasema hairuhusiwi kwa mtu kuendesha gari la abiria isipokuwa teksi katika barabara za umma, isipokuwa kama gari hilo limefungwa speed governor au kifaa kinachofanana na hicho kwa ajili ya kudhibiti mwendo au kurekodi spidi ya gari hilo. Sasa hii ina maana gani? Ili tuweze kupata maana halisi ya kifungu hichi ya tupasa kukitafsiri na kukichambua kwa kukigawa katika viini vyake kama ifuatavyo. A. Hakuna mtu atakayeruhusiwa kuendesha gari la abiria barabarani isipokuwa teksi. Maana yake hapa ni kwamba magari yanayohusika na kifungu hiki ni yale yote ya abiria isipokuwa yanayofanya huduma za teksi. Lakini B, isipokuwa kama gari hilo limefungwa C. Speed governor. Yani hapa sharti la kwanza, gari hilo lazima liwe limefungwa speed governor, au kama halina speed governor manake liwe D, liwe na kifaa chenye kufanana na speed governor. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo kilichotengenezwa kwa ajili ya kudhibiti au kurekodi mwendo wa gari hilo, yani hicho kifaa hicho au hiyo speed governor iwe imetengenezwa kwa ajili ya kudhibiti au kurekodi mwendo wa gari hilo. Hii ina maana kwamba gari linaweza lisiwe na speed governor ila likawa na kifaa kingine chochote kinachofanana na speed governor chenye uwezo wa kudhibiti mwendo na kurekodi mwendo wa gari hilo au uwezo wa kudhibiti au kurekodi mwendo wa gari hilo. Hiyo imeendelewa kusisitizwa. Hii inatupa picha kwamba sio lazima gari liwe na speed governor, bali linaweza kuwa na kifaa kingine chochote cha kudhibiti na kurekodi mwendo kwani neno and, ukirudi kwenye sheria hiyo, linamaanisha kimojawapo. And or, yani linamaanisha kimojawapo au vyote viwili. Yani kama kuna vitu A na B, basi yakitumika maneno A au B, maana yake ni kitu A au kitu B au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo kwa lugha nyingine gari inaweza kuwa na governor au kifaa kingine chochote kama vile VTS ambacho kinaweza kutumika kudhibiti mwendo na kurekodi au kurekodi pekee. Ni imani yangu makala hii itasaidia kujenga uelewa katika akili zetu, maana tulio wengi tumekariri kwamba muda mrefu kwamba hivi VTS hazipaswi kuwepo, sheria inataka governor tu, kwa hiyo mtufungie governor na nini. Mko mkisikia nadhani hizo story kwa baadhi ya madereva wetu. Kwa hiyo kwa hayo machache nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Tukutane tena wakati mwingine.